Naam, Semi Kitu anajulikana kama Jaguar, tuko naye hapa katika theTrend na kibao chake cha Going Nowhere. Semi Kitu, mzee Jaguar, mambo vipi mzee wangu?
Poa sana.
Kwa salama salmin?
Kabisa kabisa.
Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru, nashukuru.
Semi Kitu, hii part ya Kiingereza ningependa sana uweze kuwaimbia mashabiki kwanza, alafu nikwambie ni kwa nini ningependa sana hii ya kwanza. Ulikuwa unazungumzaje katika wimbo?
Call me Casanova, I'm coming over in my rover, they watching over, drinks flowing all over. Sema sasa.
Semi Kitu, najua kuna jamaa alikuwa anasema kwamba Kiingereza na wewe ni anasema Kiingereza na wewe ni mbali kwa mbali. Sijui kwamba ndio uliamua kwamba ukapiga umuonesha kwamba lugha naifahamu ya Kiingereza ama ilikuwaje?
Sikuwa na compete na mtu kwa sababu mimi nafanya muziki kwa mafans wangu, nifanyie mafans wangu.
Aha.
Na kama mtu anasema sijui kizungu ama nini, kwa sababu mimi nimesomea Senior Chief Koinange High School, yani mpaka nikamaliza.
Aha. Aha.
Na kama saa hii nafanya degree MKU, kwa hivyo mtu kusema sijasoma yani sijui. Lakini ile kitu ningeshtuka sana kama angesema sijui ni Kiswahili, kwa sababu lugha yetu ya taifa ni Kiswahili.
Aha. Semi Kitu, lakini kuna hoja moja ambayo wajua hata mimi katika hii siku ya leo sitakudanganya kwamba nikisema kwamba waja hapa katika theTrend ilikuwa ni kamari, nacheza kamari, najua kwamba unaweza kuja ama maana kupatikana mtu wangu ngumu kwa simu balaa kuweza kuonekana. Shida iko wapi?
Rashid, sijai kataa kuchukua simu yako. I think ile kitu inafanyika ni most of the time maybe nafanya kazi kwa sababu nafanya na kada most of the time nafanyia vijana kazi. Na kuna time zingine naona siko ripe kufanya interview kwa sababu sina kitu mpya, lakini nikiwa na ngoma mpya kama hii yangu na Mafikizolo siwezi kakataa kuja interview kwa sababu lazima niambie mafans wangu kilifanyika nini, video tulishoot namna gani, yani nitakuwa na promote ile video.
Oh, kwa ndio kwamba wao upatikana, lakini sasa umeweza kupatikana.
Sijai kosa kupatikana Rashid.
Bling bling mzee wangu zilienda wapi? Maana yake nakujua wakati wakiona kipepeo alikuwa kidogo shingo inawaka, lakini sasa naona vitu tofauti.
Siku hizi nashtuka kwa sababu naona nazeeka sana, kwa sababu nilikuwa nazoea kuvaa hizo mabling nini yani, alafu nilikuwa kijana na naweza sema nilianza na earrings kama umesahau, nilianza na earrings siku za furaha, nikatoa, nikaanza kuvaa bling. Sasa imefika mahali naona mimi ni mzee na yani mimi ni kioo cha jamii, kuna vitu zingine yani si lazima nifanye ili nipitishe ule ujumbe, kwa sababu naona vijana wanavaa wamenishi, mimi sina hiyo sasa, sina hiyo nguvu kwa sababu wanavaa zile nono, yani sitaweza, yani miguu inaanza kunilemea saa hii.
Aha. Na kuna baadhi wanasema Jaguar wakati mwingine hujichocha. Na nikauliza kwa nini, anasema yani Jaguar alivyokuwa ameweza kuteuliwa katika NACADA, kuna time kuja ukasema kwamba hapa mambo hayaendi, yanaenda ndivyo sivyo. Na Famali ukasema mimi nafikiri kwamba labda wakati umefika niweze kujitoa. Tetesi zasema kwamba ati ulipigiwa simu na Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Ni ukweli unapigiwa Jaguar ama ni vijimambo tu?
Wakati niliingia NACADA nilikuwa na matumaini mingi, mengi, mingi, mingi, mengi, mengi sana.
Mengi tu.
Yani Kiswahili najua huwezi nishinda sana.
Aha.
Na wakati nilifika pale nilipata kuna corruption mingi, na nikasema ukweli kwa sababu hata tumeitwa mpaka na parliament na wakasema kuna makosa ilifanyika, unaona?
Aha. Aha.
Kwa sababu mimi nikiingia pale nilikuwa nataka kufanyia vijana kazi, na niliamini wakati president alinichagua kwa sababu vijana wako na imani na mimi, kwa sababu huwezi kaweka mtu mahali watu wamwamini. Na wakati niona kuna makosa lazima ningeongea, lakini namshukuru rais wetu na CS wa security Bwana Nkaissery kwa sababu waliniambia mimi ni kijana mdogo sana, na nikianza kuhepa hepa vitu mapema hivi yani sitafika mahali nataka kufika. Kwa hivyo si ati rais
Kwa walikutafuta wenyewe. Kwa hiyo ni ukweli kwamba ulitafutwa na rais.
sikutafuta kwa sababu tuko katika kama Bwana CS Nkaissery tuko, yeye ni mdosi wangu, unaona?
Aha.
Kwa hivyo ni rafiki yangu, unaona?
Na rais naye ilikuwaje?
Sasa kwa hivyo yani tunapatana hivyo kwa sababu mimi na report kwa CS na CS ana report kwa president.
Kwa rais mwenyewe ushaongea naye moja kwa moja kuhusu issue ya NACADA.
Yani ni rafiki yangu kama venye nimekuambia. Kwa hivyo nikiwa na tetesi yoyote yani mimi namwambia, yeah.
Yote ni mshikaji wako tu mnaongea. Sema kitu mzee, una fursa zingine ambazo wengine kuzipata na kuwa mtihani sana katika nchi yetu ya Kenya. Watu wanasema hivi sasa kwamba kitambo ulikuwa kwa Jaguar ni mtu poa. Washikaji mtaani wanampa hayo, unazungumza naye. Sasa hivi hata mtu kukuitia show anaogopa. Na ikisemekana kwamba hela ambayo unahitaji unaitisha hela nono sana. Jaguar ni wewe ni mtu ambaye gharama yako imesonga juu zaidi. Shida iko wapi mzee?
I think watu wanaongea sana kwa sababu unajua watu wanasikia vitu, mtu anasema Jaguar ana pesa, Jaguar ana nini, lakini mimi kwangu mimi nasemanga mimi ni tajiri wa Mungu, kwa sababu mimi naamini Mungu amenitoa mbali sana, na kama singekuwa na akili ya biashara yani singefika mahali nimefika saa hii. Kwa hivyo mimi husema Hauwezi kanitia show Nakuru kwa club inaingia watu 200 ni kuitisha milioni. Kwa hivyo mimi si mjinga hivyo. Kwa hivyo mimi naambia mapromota wote, yani mimi niko ready every day kuperform. Kwa sababu ukiniambia club yako inaichukua watu 100, hata 50,000 nitachukua ni perform kwa club yako. Kwa hivyo naweza waambia wasiogope, kwa sababu mimi Jaguar ni yule yule. Na kama sio hawa, mimi nakuja kuperformia si mwenye club, ni mafans wangu. Na wakinihitaji naenda. Kwa hivyo naweza waambia yani mimi niko free. Yani wakinihitaji naenda. Yani yeah.
Ufanya kazi yako. Kitambo uliweza kushtumu ukasema kwamba baada ya kuweza kupiga collab na Wanigeria ukasema kwamba Wanigeria walikutumia sana na wanatumia sana ili kuweza kuendelea. Lakini baadaye ukaja ukaweza kufanya collab na watu wa Afrika Kusini. Umebadilisha msimamo wako ama ilikuwaje?
Ukisikiza hii ngoma kama venye umesema nimepiga kizungu kwa sababu hata mimi nataka kuingia Afrika Kusini. Kwa hivyo hakuna ati nimwandikie Kiswahili aimbe akuje ingie kwa market yetu.
Aha.
Na that's why unaona kama sasa hivi hatusikilizani sana nao kwa sababu wanataka kama sasa uwalete wafanye interviews huku. Wafanye interviews, wanakwambia bana, facilitate tuje tufanye interviews, na mimi nawaambia facilitate nije nifanye interview then tuje huku. Kwa hivyo that's why nilifanya na kizungu kwa sababu at least nitoke kwa market ya Kenya, si ati that's why I did it in English ili ni tap market ya nje.
Kwa ni kwamba lakini hawa hawaja kutumia hapa, imekuwa kazi ya kuweza ya heshima.
Nimesema hawajanitumia kwa sababu si kuimba na Kiswahili, niliimba kizungu rahisi na Kiswahili ya huku kwa sababu ili ni tap market ya kwao. Na kwanza ukisikiza ile track, yani mostly naenda kwao, but iliproduciwa hapa na
Nani alimtafuta mwenzake? Mafikizolo alikutafuta ama uliwatafuta Mafikizolo?
what happened, walikuja show huku Kenya nakumbuka kama 2 years ago, kwa sababu hii collab imekaa for long sana, and then walitafuta kijana anaitwa Paul anitafute, lakini kama venye umesema busy busy hatukuweza kupatana. So when I went to South Africa kufanya hii video ya, naongea kizungu sana lakini wacha nimepige Kiswahili.
Naona jamaa atasikia tu, wewe piga tu, jamaa atajua unajua Kiingereza.
Wakati nilienda South Africa kushoot video huu mwaka, nikatumia producer anaitwa Godfather.
Aha. Aha. Aha.
And ikafanyika Theo mmoja wa Mafikizolo akampigia Godfather. Godfather akamwambia tuko on set tuna shoot video ya Jaguar.
Aha.
Akaniambia ah, huyo Jaguar tumemtafuta sana.
Aha.
Wakati tulienda Kenya tulisikia nyimbo yake akiona tukaipenda sana. Kwa hivyo tukaongea kwa simu, akaniambia bana, tulikutafuta Kenya hatukukupata.
Aha.
Kwa hivyo tungetaka kufanya kitu na yeye, na ikaanza hapo hapo. Na washukuru sana kwa sababu even they sent the chorus hata before waliniambia wewe unakaa sana.
Aha.
Wacha tukutumie chorus then uweke verses. Kwa hivyo fanya mambo yangu.
Ufanye mambo yako. Vitu viwili mtu wangu Jaguar ambavyo vya maana sana. Umekuwepo kwa hii game, unafanya mziki mzuri na kazi yako na nini, lakini mabinti, tuambiane mabinti, ueleweki eleweki, ujulikani una mchumba, umeoa, ni hapa kule hapa kule. Hebu leka vitu paruanja mzee, unaoa lini Jaguar?
Nimefikiria hilo jambo leo asubuhi na nikasema sasa nimefikisha time ya kuoa, unaona. Kwa hivyo mafans wangu na wale wote wananipenda na wale wamekuwa na mimi for long, kwa hivyo wakuwe ready sasa kana ile present unataka kunipa, kwa sababu nasikia wanaulizia sana, kwa sababu nime-identify ni nani nataka, unaona.
Kwa hiyo yupo sahi.
Yupo, nime-identify hata kama sijamwambia, lakini yupo. Kwa hivyo
Sasa kama hujamwambia atajuaje kama ni yeye?
kama marafiki zangu, kwa hivyo weke present karibu, yani mtu anajua atapea Jaguar mbuzi ama kitu kama hiyo, kwa sababu sasa nimefikisha wakati wa kuoa.
Maanake nakumbuka kuna binti moja Mtanzania, kuna wakati mmoja kwa amesema kwamba amekupenda sana kwa moyo wake wote. Alafu nikiangalia ziara yako wiki iliyokuja na ukaenda ukaweza kufanya show Tanzania. Ulienda baada ya kumsikia ama ilikuwa ishapangwa ile show?
Lakini asita import bibi, nasema natoa hapa hapa. Natoa hapa. Kwa hivyo mimi sitafanya importation, yani natoa bibi yangu Kenya.
Kwa hiyo ni mwaka huu inshallah Mungu akijalia, ama
Naomba sana iwe hii mwaka.
going nowhere mwaka 2016. Tuje katika maisha yako. Umeweza kujihusisha sana na maeneo ya mitaa ya mabanda, au kuna kuona sana ukiwa sana Mukuru wapi? Nini kinakusukuma zaidi?
Kama nilivyosema, yani kwa ile nyimbo yangu nimetoka mbali sana. Mimi sasa nilikuwa naishi Mukuru kwa sababu nakumbuka yani hata nilikuwa unafunga karatasi kwa miguu ili upite kwa zile matope utokee barabara nyingine, utokee kwa main road. Na ule mtu alikuwa na siku hata na nyumba kwa sababu nilikuwa naishi kwa mtu. Kwa hivyo nilikuwa nimenunua mattress naiweka chini ya kitanda, yani kukinyesha hata sometimes unalala kama umesimama. Kwa hivyo nikiangalia mahali God amenitoa na mahali amenifikisha, most of the time naonanga ni vizuri sana nikae kwa hizo slums kuliko kushinda Westlands, kwa sababu kama naweza kuwa inspired na mtu venye watu walini inspire na nimtoe kwenye hizo ghetto na nisikize, yani na kwa sababu wengi naangalia ni kama vijana wengi wana lose hope haraka sana. Kwa hivyo nikimwambia kijana yani tufanye fanya hivi na hivi, hata mimi nilifanya, yani fanya kazi yote usichague, na feel vizuri sana kwa sababu nasaidia mtu yani kama venye mimi nimesaidiwa na watu.
Na katika wale wasanii ambao wapo, vijana ambao wanachipuka, ni yupi ambaye unadhani kwamba huyu jamaa akitia bidii atafanya kazi yake safi?
Kuna kijana kama Ziki ule tumefanya naye Take It Slow na nimemwambia mara mingi sana akiwa muhumble. Naendelee vyenye anaendelea, yani atafika mbali sana. Na kuna kijana anaitwa Otile Brown. Yani nampenda sana, yani naona yani akienda fast sana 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 sana.
Na ushakaa naye ukamwambia kwamba una kipawa mzee Otile?
Sijamwambia lakini namuona kwa far, yani naona huyu kijana ako na sauti, ako na talent na ako na image.
Naam. Tetesi za kuweza kumaliza. Kuna tetesi kwamba semekana kwamba mipango yako unapokuwa unatembea katika mitaa bana kwamba unalenga kuweza kuingia katika masuala ya uongozi katika siku za usoni. Ndio dhamira yako mzee wangu ama?
Sijawahi kaa nikafikiria kuingia siasa kwa sababu kama ningekuwa nasimama place yote basi ningesimama kama president, kwa sababu mimi naenda Budalangi, naenda Kisumu, naenda Nyeri, naenda Starehe, lakini sijui kuna watu wengi nikiingia katika Nairobi kama Starehe unasikia mtu anasema, "Hey bana tunakuchagua." Nikiingia Umoja, "Hey bana tutakuchagua." Kwa hivyo mimi kwangu nafanya kazi yangu kama director kwa sababu sitaki niwe niliwekwa pale na rais then nitoke kama sijafanya lolote. Even though tuko na shida katika NACADA, mimi nataka nifanye kama Jaguar kwa sababu naamini president alinipea kazi nifanyie vijana.
Na wanakuchukuliaje kana Mututho kwamba huku umeachia hit, kesho piga suti mzee kwa ofisi?
Pale kwa ofisi yetu kwa madirectors mimi ndiye mdogo, kwa hivyo most of the time wananichukulia kama mtoto wao. That's why unaona most of the time wananituma chai, leta mkate, nini vitu kama hizo, unaona. Kwa hivyo nawaheshimu, lakini naomba serikali iweke vijana wengi kwa hizo board, kwa sababu wale watu wako affected sana ni vijana, na kama unavyojua 70% ya population ni vijana. Kwa hivyo naomba, si ati nawadharau akina Mututho, lakini nasema tuwekewe vijana wengi kwa sababu shida yenye inatukumba sasa ni ya vijana.
Sema kitu na umeweza kuwa kielelezo chema sana katika nchi yetu ya Kenya katika masuala ya muziki, na watu wengi wanasema kwamba labda ukiwa utawashika mkono zaidi, maanake kuna vitu viwili unavyo, uko karibu na rais na pia vile vile hela ipo, maanake wanakuona una jinsi unavyobadilisha magari na nini, lakini wanahitaji support kwamba Jaguar akitusukuma tutapiga hatua, lakini Jaguar hatusukumi.
Unajua hauwezi ukafanyia ni ukweli, lakini nasema kwa sababu ile problem tuko nayo sasa ni vijana wanadhania Jaguar aliamka akakuwa Jaguar.
Waletee rais karibu.
Yaani akiona mtu kwa Range Rover anasema huyu anauza madawa za kulevya ama babake ni tajiri. Mimi Kenya naweza ambia vijana, yani hakuna kitu inakuja easy. Na kama ni muziki, kama siku hizi music, naona muziki ikichezwa, producer analipwa, msanii analipwa na ule mtu ameandika muziki. Kwa hivyo ni opportunity kubwa sana kwa vijana. Kama unaweza kaandika muziki, obvious utapata pesa. Kama producer anakuproduce, mnafanya hit na msanii, mna make pesa. Kwa hivyo sioni ni producer mgani utakuja na talent ama na song noma akufukuze. Sioni hiyo studio yenye mtu atakwambia uende ukuje na pesa.
Nimeweza kuona nawe show isiyopungua 2 3. Yaani ukipiga show watu wanapokuwa wanakubali ukiimba, alafu mwisho wa kwisha ipo hela. Na wapo washikaji hela tu bure. Hilo jambo wananichanganya, hela bure.
When I started yani music, kama venye nimekuambia, nilikuwa natembea hata mguu, na sometimes nilikuwa naenda show kama sijapewa deposit, unapata mtu ananipea kama 100 kama ticket ya kwenda Nakuru. Kama kuna siku nakumbuka nilikuwa nafanya show mahali panaitwa Coco Savannah, nikachukua ma3 hapa nikaenda mpaka Nakuru Coco Savannah. Mtu amenipea 150 kwa sababu naenda pale nilipe kama 7000. Hizo siku za kina Darling P. Na hizo siku hakukuwa na video. Na wakati nilifika kwa gate ya siku hii ustar, siku najua ustar lazima uletwe na limo ufanye nini vitu kama hizo. Na wakati nilifika kwa mlango, bouncer kwanza alinifukuza na mimi ndiye msanii. Unaona, yani aliniambia hatukujui, mpaka nikamwambia mimi ndiye Jaguar bana, unijui, unaona kama nimechapa vinoma sana.
Kwa umechapa.
Kwa hivyo that's why nakwambia yani nimetoka far sana. Kwa hivyo sometimes naonanga wale mafans ndio wananifikisha mahali niko.
Sema kitu. Hesabu ya haraka haraka ili ndio watu waweze kujua, maana tunajua kwamba Jaguar tajiri. Ukweli kabisa unajua Jaguar tajiri. Magari mangapi mzee wangu ambao unamiliki hadi kufikia leo? Huwa ni ya kukodisha yale tunaona katika picha mzee wangu unatutisha, ama huwa yako kweli?
Ile kitu naweza sema yani mimi sifanyangi vitu nifurahishe watu. Na mimi naweza sema mimi si tajiri kama venye nimekuambia, mimi ni tajiri wa Mungu. Yani na God amenitoa mbali sana sana kama venye nimekuambia. Kwa hivyo mimi naweza kasema yani niko poa, naweza kasema niko poa.
Maisha yako shwari, lakini huwezi kutuambia ni
Si unajua wale watu wanafanya hizo vitu za kusema ile kitu wako nayo bana. Mimi sina kwa sababu kila time nasema ile kitu niko nayo nimepewa na Mungu. Unaona, na naweza kaichukua ukianza maringo mingi. That's why unaona nasema yani kuna watu wana hizo, najua utawaita kwa interview watasema yani vitu kama hizo. That's why unaona mpaka siku hizi nimetoa hizo ma bling bling yache kukaa ni kama tunafukuzana na watu.
Hamfanani wala mshindani.
Hatufanani. Wacha mtu avae na mimi nitoe.
Lakini yeye asemekana ameoa, naona kimbilia kuoa, ni kama pia naye unafanana.
Kwani unamjua nani mwangaji yake? Eh?
Yeye ameoa na unakimbilia kuoa. Lakini mwisho kabisa, safari yako ya muziki, umeweza kutoa muziki going na unafanya vizuri zaidi. Nini ambacho unatarajia kutoka kwa Jaguar hivi karibuni?
Siachi muziki, naweza sema hivyo, kwa sababu most of the time unapata yani nachukuanga time ili nitoe a hit song. That's why nimefika mahali niko sasa, kwa sababu mimi sina ile haraka ya kuingia kwa studio na ninatoa muziki. Kwa hivyo naweza kasema na I'm looking forward kuwork na watu wakubwa zaidi ya Mafikizolo. Kwa hivyo mafans wangu wanafaa expect vitu more. Alafu nimefanya collab na Elani, tunaitoa in the next 2 weeks. Yep.
Oh, kwa hiyo hiyo imeiva tayari.
Hiyo imeiva tayari.
Semi kitu Jaguar, mimi nasema shukrani sana kwa muda wako kuweza kufika hapa ndani na kuweza kuendeleza vijana.
Nashukuru.